Ya kipaza tuko na Ken Guitar. Sogelea mic bwana. Mimi nasema mbele ya kipaza afu wewe uko nyuma kabisa ya kipaza.
Yep.
Mambo vipi?
Bwana, tuko vere sana.
Karibu sana Crown.
Shukran sana, appreciate.
Kuwa vere ndo kuwaje Kenny?
Kuwa bomba sana, zaidi ya unoma kabisa.
Aha. Kwa nini ulijiita Ken Guitar na sio Kenny Drum au Kenny Ngoma?
Yep. Gitaa ndo imenitambulisha kwenye ramani nafikiri. Watu wengi sana wananifahamu kama mcheza gitaa. Wengi sana wanafahamu hivyo kwa sababu nimefanya kazi na wasanii wengi almost A-list wote, kwa sababu albamu ya Alikiba The Only One King ile tumefanya, mimi nimepiga gita nyimbo zote. Yes, nimefanya kazi na kina watu wasanii tofauti tofauti, kina Mario, kina Billnass, wasanii kibao nafikiri A-list almost wote.
Kwa kiwango gani ala hiyo ya muziki imebadili maisha yako?
Imebadilisha kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu 100% ya maisha yangu mimi ni gitaa. Yaani unavyoniona nalipa kodi, naishi, nasomesha, ni gitaa. Of course, yes.
We, jina lilokupa wazazi ni linaitwaje?
Kennedy Masanja.
Kenneth Masanja.
Yes.
Mimi natamani kabla tujaendelea nisikie hilo.
Hawa unajua historia ya watu Masanja, Masanja, Masanja.
Wanasema kuona ni kuamini. Ni wajanja wajanja sana.
Kwanza wengi wanakuaga wakulima wakulima au wana ng'ombe wengi.
Sasa wewe mbona anapiga gitaa?
Anaweza kama amewekeza huko.
Kenny, au umewekeza mashamba ama nini huko?
Hivyo vitu vyote pia vipo kwa sababu ni asili, unajua hiyo ni asili yani. Una vitu kama anavyozungumza yuko sahihi, ni asili.
Jasiri. Jasiri haachi asili.
Of course, yes.
Basi tupe kidogo gita tujue yaliyomo yamo.
Hapo tumeenda Morocco hapo. Ndo mambo ya Kiarabu hapo. Wewe uliuliza yaliyomo yamo ndo hayo.
Baba, yaliyomo yamo. Nimejikuta kama niko kwenye kihindi kihindi.
Au kwa Morocco, Misri pale.
Hatari.
Au po Cuba.
Lini ulijua kwamba unajua kupiga gitaa?
Safari yangu mimi ilianzia Morogoro. Ilianzia Morogoro. Nilikuwa nafanya kwenye bandi tofauti tofauti. Aha, so nilivyoona kule inatosha sasa. Unajua ukishafanya sana sehemu moja muda mrefu, alafu inafika kipindi watu wote sasa wanajifunza kupitia wewe sehemu hiyo, wewe manake huwezi kukua, manake watu wanakuangalia wewe. So ikabidi ni move sasa kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam.
We, kaja jiji la joto.
Yes. Ewa.
Wapiga gitaa wengi bwana, lakini hawajatoboa kama wewe.
Wengi sana of course, yeah.
Umesema umefanya kazi na wasanii A-list kabisa. Nini siri ya mafanikio?
Yeah, almost. Nafikiri consistency, focus na discipline na kwa kitu ambacho nakifanya, kwa sababu kwanza nakipenda. Yes, so
Unakutanaje nao hao wasanii bwana? Mimi napiga gitaa sijawahi lakini kumpigia hata msanii wa kijijini kwetu.
nafikiri nilianza kufanya kazi na Walter Chilambo. Walter Chilambo akanikutanisha na Jux. Baada ya hapo nikafanyaga Fiesta mwaka 2018, niliitwa kama mpiga gita pale.
Okay.
Kwa tukawa tunapigia wasanii tofauti tofauti, nafikiri pale ndo nikaanza sasa kumeet na wasanii tofauti tofauti sasa. Link ikaanzia pale. So ndo nikaanza kuitwa ma studio nini, unajua zile ma producer wananiita ma studio wapi. Kwa hivyo unakuta nyimbo hii unapiga, nyimbo ya fulani umepiga, nyimbo fulani umepiga, kwa watu wanakuwa wanaambizana, bwana mkono wa nani kafanya, ukafanya fulani, basi hebu naomba uniitie na mimi pia nafanyie kwenye kazi yangu. Kwa hiyo unajikuta tu unazidi ku rise.
Wow.
So ilikuwa ni hivyo.
Okay.
Na baadaye sasa uka elevate, umetoka kwenye kupiga gita peke yake, sasa hivi unaingia na kwenye muziki.
Gitaa.
Yes.
Tuambie hiyo transformation kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine imekuwaje?
First of all, unajua mimi before guitar nilikuwa naimba. Wakati niko Morogoro nilikuwa naimba. Sasa aliyenifanya niingie kwenye gita ni mtu wangu tu wa karibu. Akaniambia itakuwa rahisi wewe kuachieve kwa sababu kwenye swala la uimbaji
Subiri kwanza Ken. Mtu wa karibu nani?
Shacheka tushajua. Tuendelee. Tuendelee.
Eh?
Maana hiyo umeificha ficha hivi yani kama kodi.
Linki hizo.
Hapana, mtu wa karibu ni yoyote, anaweza akawa mshikaji, anaweza akawa straight ni mshikaji.
Sasa usilete siasa, twende straight, mtu wa karibu nani? Ah, mwanao yule wa damu.
Akanambia yes, akanambia wewe itakuwa rahisi sana pia hata watu pia kukuelewa kwa urahisi, hata hicho unachotaka pia kukifanikisha itakuwa ni rahisi kwa mbeleni kwa kupitia gitaa, kwa sababu ukipigia gitaa wasanii itakuwa rahisi pia kukutana nao na utakuwa na connection kubwa ambayo itakurahisishia pia hata unachokifanya pia hao hao watu kusupport pia kwa namna moja au nyingine. Kwa ndo hivyo yani. Kwa hivyo nikaingia kwenye mafiesta manini, nikafanya fanya sana, nikaanza ku link up na wasanii tofauti tofauti, nikawa nafanya sana, ndo nikawa nafanya na kina Alikiba, tumefanya sana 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 sana.
Kwa hiyo sasa umeamua kuingia kwenye mziki mazima.
Yes, sasa no, napiga miguu yote. Napiga miguu yote. Napiga studio kazi za watu, lakini pia nafanya shughuli kazi zangu mwenyewe. Yeah.
Kwa mimi nataka kujua ile transformation, namna ulivyoanza kuama sasa. Ulisema ulianza kuimba ukaja kwenye guitar.
Watu ambao ni Alikiba pia naye ni miongoni mwa watu ambao walioniambia wewe unabidi uimbe. Kwa sababu yeye alikuwaga na kazi yangu ya kwanza kabisa ambayo alikopo nayo ilikuwa ni demo.
Ah.
Akaniambia mwanangu unaimba sana. Pamoja na watu wengine pia walionizunguka walikuwa wananiambia sasa kwa nini usiimbe?
Okay.
Kwa nini usiimbe? Kwa hiyo kingine pia uimbaji mimi ni ndani yangu kwa sababu nimekulia katika maisha ya uimbaji. Yeah.
Unasema kwamba Alikiba anakuhamasisha kuimba na mmekuwa karibu kwa hata kupelekea mashirikiano ya kufanya moja ya albamu kubwa Afrika Mashariki, umetuambia hapa The Only One King.
Yes, yes.
Ni alama gani ushirikiano huu na kufanya kazi na msanii kama Alikiba imeacha katika maisha yako ya sanaa?
Kubwa sana. Kufanya kazi na Ali imenitengenezea connection, kwanza watu kuniamini. Mimi almost connection yangu kubwa sana imetoka kwenye mfumo wa Kings Music. Yes, watu wengi sana wamenifahamu nafikiri kupitia Kings Music. Kwa hiyo kabadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine. Kanipa yaani kupitia yeye nimekuwa na connection kubwa, nimepata watu wengi ambao wananiamini ambao before hawakuwepo. Kwa hiyo yeah, yeye amenipa michongo.
Ah.
Amenipa michongo kupitia yeye nimepata michongo mingi sana.
Kwa nini umeamua kubezi Zanzibar?
Sijabezi Zanzibar, but Zanzibar ni kikazi, tunakwenda nafanya shows zangu kwa sababu unakuwa napiga kwenye hoteli tofauti tofauti.
Lakini ni kama muda mwingi unautumia Zanzibar kuliko Dar es Salaam.
Of course, of course, of course, yes, yes.
Kule kuna maokoto sana kuliko huku.
Kwa kazi ya gitaa Zanzibar kuna maokoto sana kuliko huku. Yes, kwa sababu kazi za huku mara nyingi mpaka uitwe studio.
Ah.
Haya, usipoitwa kule nina regular gigs ambazo nakuwa ni kila wiki.
Ah.
Kwa nakuwa nafanya kule gigs nini na vitu kama.
Sasa hizo burudani za Zanzibar tunaomba ziendelee hapa.
Kabisa.
Tuchapie.
Tuchapie kitu kidogo tusikie bwana.
Burudani ziendelee.
Hapo bwana, leo Kenny umekuja kuimba story kidogo, maneno kidogo, mziki
Sasa mnataka nifanye kazi yangu, mnataka nifanye cover? Kwa sababu kule nafanya tofauti tofauti pia.
vyote.
Chochote ambacho tuanze na kazi yako kwanza. Sababu ndo lengo, si ndio?
Kazi yangu kwanza.
Mimi bwana lengo langu vyote. Nimechanganyikiwa sasa maana ile tu nusu ninyanyuke hapa.
Acha nianze na cover alafu nitamalizia na ya kwangu.
Asante.
Sawa.
Yes. Machozi yangu yote namalizika,
We.
mimi nitalala na nani? We unaenda. Chozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda Kama ile njia yako enda, ni kama ni maisha yako fata. We dada, relo, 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 think that's the way. Relo, relo, yo, relo, think that's the way. Mia mpaka ni mawazo na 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 na, hapo naniacha ngongo kama we unaenda, unaenda wuwu, unaenda baby, Limitego ukuna kule tia limitego barabarani tia limitego na miimba ye njia kitoto cha anza tamba. Oh, katambo fungua njia kitoto cha anza tamba. Ayoyo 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 kitoto cha anza tamba.
Sasa Kenny, ukiambiwa kwa mfano leo chagua kati ya kuimba na gitaa, unachagua nini?
Vyote.
Mimi umenichanganya, yani ukiambiwa acha kimoja
So kabla kuendelea na Kenny, ni kwamba una uwezo sasa hivi wa kuhakikisha unaitazama Crown TV kwenye kingamuzi au kisimbuzi
Na
cha Azam, cha Dish.
cha Azam TV. Lakini sasa mimi na ujumbe mzuri kweli kweli kuhusiana na Azam TV, si ndio? So menu ya Azam TV kama kawaida imekamilika vizuri kabisa. Tumetoka kutazama Mapinduzi Cup 2025, imeenda vizuri kabisa. Zanzibar imekuwa bingwa wa mashindano hayo.
Hatari. Feitoto ndo mchezaji wa kwanza kuchukua kombe mwaka huu hapa Tanzania.
Feisal Salum Abdallah Faila Sufi. So Simba na Yanga, Simba wamebahatika kuvuka, wamebahatika kwenye mashindano.
Huwezi kusema wamebahatika wakati watu wanacheza mpira na wana game mkononi.
Wamebahatika.
Hakuna, hawana hesabu za kalkuleta wale.
Lakini licha ya hayo, Imani hatoweza kwenda kuangalia mechi ya Simba ijayo
Tangalia kwenye kisimbuzi.
kabisa cha Azam TV. Ndio maana nakwambia kwamba ulipie kisimbuzi chako cha Azam TV.
Mimi nalipia,
Yanga Afrika inacheza pia Jumamosi hii, kwa hivyo ukinunua mapema kisimbuzi chako burudani zinaendelea vizuri kabisa. Kwa ukiachana na hizo burudani nyingine ni nyingi zinaendelea kama La Liga, Serie A, Bundesliga, zote zinaendelea. So hakikisha dakika 90 nzuri kabisa za soka safi unazicheki kupitia Azam. Na wale wapenzi wa series Azam 1, Azam 2, sinema zetu tunakuletea story kabambe zitakazoweza kukamata kabisa hisia zako mwanzo hadi mwisho. Kombolera ipo, Kiki Tufani, unabandukaje hapo sebleni kwako? Hakikisha remote unaificha vizuri kabisa. So kitu kingine cha msingi cha kufanya ni kwamba hakikisha unakwenda kununua kingamuzi au kulipia kama bado hujalipia.
hujalipia.
Na tabia ya kuomba password za mwenzio za app uache, lipia cha kwako.
Sawa sawa. Narudi kwako Kenny. Official kama Kawel kwenye channel yetu ya YouTube amesema kwamba ataomba sana upige wimbo wa Umukwano ya Tommy Flavour. Najua unaijua. Kwa hiyo basi anza kuchamba chamba koo kidogo. Unasema kwamba Kings Music imekupa line na channel kubwa. Una ndoto ya kuja kusajiliwa chini ya Kings Music siku moja?
Mimi nafikiri kitendo cha kutaka kwenda kukaa sehemu moja ni kama vile unanyima riziki pia za watu wengine ambao watahitaji kuingia. Mimi nafikiri nipo muda mrefu. Unajua mimi ni mwanafamilia wa Kings, kitu ambacho watu wengi hawajui.
Tunajua.
Mnafahamu eh? Mimi ni mwanafamilia wa Kings. Yaani ni muda wowote naingia pale ni nyumbani.
Sasa si unajua hata sikiza Kenny, watu hata kwenye mahusiano yani wao wanaanza kwamba unajua afu baadaye sasa tufunge ndoa, ndo hicho sasa wewe ni mwanafamilia.
So marafiki alafu uchumba. Tuseme inshallah, kwa sababu unajua ni brandi kubwa.
Aha.
Hamna mtu ambaye, kila mtu ni ndoto yake.
Yeah.
Unajua ni brandi kubwa. Tuseme inshallah, ikitokea inatokea. Yani hamnaga kitu ambacho yote ni biashara, ni business. So ikitokea tunakaa mezani, hamna shida.
Msanii gani unatamani kufanya naye collab siku moja?
Huyo King mwenyewe. Matamanio yangu siku moja niwe naye na naamini nitakuwa naye tu jambo.
Umeshaanza kumwambia mwambia? Umeshaanza kumwambia mwambia?
Hiyo ni exclusive kabisa.
Au mshapika?
Tuliache kama lilivyo, lakini itakuwa ni exclusive kabisa.
Okay.
Safi kabisa. So twende kwenye mkwano pale ambapo jamaa ameenjoy.
Mkwano,
Leo nani Temi, ni kama unataka tumalize karaoke humu ndani eh?
Vitu vina ujue raha ukisikiza kitu kizuri lazima ukienjoy bwana.
Kabisa.
okay.
Hivi umeshushwa maana uko pie bomba, na ninashitishwa kosa peremende ulona. Mapenzi kikubwa unayonimwagia ni raha sana mama mama. Nasi,
You take over.
Ni take over. Oh, mukwano girl, ah ah eh, ah, na enjoy, ah ah eh, ah, penzi lako niko hoi.
Na enjoy.
Oh, mukwano girl, ah ah eh, ah, na enjoy, ah, penzi lako niko hoi. Oh, mukwano girl, mukwano girl, mukwano girl, mukwano girl, yeah, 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 yeah. Shout out to my man Tommy Flavour.
Yeah. That's my favorite song.
Wherever you are.
Huu ni wimbo wangu pendwa.
Of course ni ngoma langu pia. Sema ni long time sana unajua.
Mimi ni
Yes.
Oh yeah.
shabiki yake.
Sasa kinachofuata sasa hivi tuzungumze.
Mimi nilikuwa nasubiri ile mzima mzima sijui kama nini.
Mzima mzima kama chatu nimeze baby.
Hiyo ndo nilikuwa naisubiri hiyo.
Hapo ndo panakugusa hapo.
Yaani nilikuwa naisubiri kwa hamu hiyo.
Mtantoa kidonda jamani.
Sawa sawa, tumeanza mechi ya away, sasa tuje nyumbani. Tunataka kusikia goma lako.
Si ndio eh? Kwako manyanga chini na yatupati na layamini akisikwachi, wewe na mimi mpaka kufati, tena nianze mimi wewe ubaki, aswe aswe na nishakula kiapo, sijikuvuka mipaka yako, ng'ombe tabaki zizini mwako forever, yani taabani nikijikata ujue for you, wanipa kampani chizi nimedata ujue for you, mabuba na manzikwe na wewe, ya wakubwa nifundishwe na wewe, mabuba na manfugiwe na wewe, ya wakubwa nifundishwe na wewe, unanibamba unanibamba, ili penzi litakuja lini uwe unanibamba oh Maria Maria, unanibamba unanibamba, nache basi hata nipumue na didi. Oh yeah. Umenituliza, give me that, nipe mitulinga, penzi mejiki naona miujiza ya moto sana puliza, give me that, anavyo boogie down, nipe mambo ya pwani, baby come to me, nimekupa mayato, nimefundi moyo wangu mali yako, hey. Yani taabani mimi nikijikata ujue for you, wanipa kampani chizi nikijikata ujue for you, mabuba na manzikwe na wewe, ya wakubwa nifundishwe na wewe, unanibamba unanibamba, penzi litakuja lini uwe unanibamba unanibamba, Maria Maria, unanibamba unanibamba, niache basi hata nipumue na didi. Oh yeah, oh yeah.
Buruda barida.
Buruda kweli barida. Hapa lakini hatutakuacha upumue. Bumper to bumper. Unaandika mwenyewe?
Of course, yeah, naandika mwenyewe.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo ni full package.
Yes.
Kwa nini uliandika huo wimbo?
Yeah, unajua mapenzi yana dunia. Na maisha ya mapenzi ni yapo kwa kila mtu.
Kabisa.
Kila mtu namna ambavyo anaweza akayachukua na akatransform, akatranslate kwa namna yake mapenzi, akafanya kitu ambacho anakiona. Ni maisha ambayo pia imepitia. Unajua kwenye mahusiano unapitia mazuri, unapitia mabaya. So kwenye mazuri pia kuna vitu vyake. So you have to tell people, uambie watu how you feel.
How you feel. Kwa hiyo hapo ulikuwa ndani ya huba zito, sio?
Hiyo hot kabisa yani.
Halo.
Hatari, sinakwambia niache kidogo nipumue.
Uliyemwimbia anajua?
Pazito eh?
Uliyemwimbia wa wimbo anajua?
Hata sitaki ajue maskini atalinga huyo.
Kwa nini sasa utake ujue?
Kwa sababu unajua ni vitu ambavyo mtu unaishi alafu unavipita, sio vitu ambavyo vinakuwepo tu. Yes, maisha yanaendelea.
Ah.
So I'm trying just to remember some stuffs ambazo zilikuwepo, good stuffs, unajua eh.
Ah, wanasema ya kale hayanuki bwana.
So iko hivyo ndo wenyewe sasa unayaona haya.
Noma sana. Afsa Abduli kwenye channel yetu ya YouTube anasema sauti yako inataka kufanana kama MB Dogg.
Si ndio?
Unakubaliana naye?
Sasa nitasemaje sasa na mtu kashaongea tu.
Ameshawahi kuwa labda msanii ambaye unamtazama sana ama na kumsikiliza sana?
Legendari huyo, legendari. Nikisema kwamba sijai kumsikiliza au kumtazama ni uongo, kwa sababu ni kila kijana ambaye amezaliwa miaka 90 na huko 90, kwa ni lazima ashamsikiza MB Dogg sana, kwa sababu ni ana mangoma mengi sana alishaiti. I appreciate, shout out to him.
Okay.
Yes.
Official kama Kawere ambaye alisema umwimbie Umkwano anasema amefurahi sana.
Si ndio eh? Basi hiyo ni kwa ajili yako ndugu yangu. I appreciate sana. Yes.
Tutegemee nini sasa? Mwaka ndo umeanza, mipango noma.
Nafikiri ndo kama tumefungua hivyo mwaka kama ambavyo mnaona, yes, Mariana linapatikana kila sehemu na mwendelezo ndo huo huo. Ni bumper to bumper. Naomba support zao sana kwa sababu bila wao hakuna Kenny Guitar. So ili niendelee kuwepo na niendelee kufeel ule upendo wao, support yao, wanisupport sana, wa comment, wa share na vitu kama hivyo. Yes.
Uko chini ya management ama ndo jeshi la mtu mmoja?
Ni jeshi la mtu mmoja lenye watu.
Ah, ndo kama hawa umekuja nao.
No. Mbona umeongozana na watu hapa?
Ni jeshi la mtu mmoja lenye watu ambao tunafanya kazi pamoja. Yes, safi kabisa.
Ah, kama hawa uliokuja nao.
Sio kama hawa tu, ni hawa unawaona na wengine pia ni kidogo ya hawa, ni uwakilisho wa hawa
Ah.
Wengineo.
wengine ambao wapo pia.
Hawa na wao wanaimba.
Kuna mameneja zangu hapa hapa.
Eh?
Kuna no. Hawaimbi, kuna mameneja zangu hapa.
Eh. Ah, ndo mameneja wako.
Yes, yes.
Kwa ukitaka biashara Imani,
Lau pale, yes.
Ah.
uongei na Kenny Guitar.
Meneja, hebu nakuomba mara moja meneja. Sogea tu hapo kwenye mic. Unaitwa nani meneja?
Mimi naitwa meneja lao.
Ah, hiki kipaji wewe ukiogopi? Maana mimi nimesikia nimeshtuka.
Wenyewe si mnaona?
Sasa sisi tunaona hivyo, najiuliza kwa wewe meneja ambaye unakaa naye kila siku.
Mimi siwezi kushukuru kwa sababu ni chaguo la kwangu mimi, pia na chaguo la Tanzania. Kwa sababu
Soko likoje sasa, wasanii wa hadhira imempokeaje Bwana Ken?
Bwana Kenny sisi tunapiga kwanza ni bumper to bumper. Soko kama hivi unavyoona kuanzia sasa hivi ana watu ni wengi, wanazidi kumfuatilia, wanaona kipaji kipya. R&B kama hivi unavyoiona, unajua R&B imefufuka sasa.
Hatari.
Tunaifufua. Kuifufua tunaifufua kwa Kenny Guitar kwa sababu anagonga kila kitu.
Mimi mwenyewe nishakuwa shabiki yake. Sawa, asante meneja. Samahani, tunamtesa msanii wako leo, tutapenda aimbe sana, mashabiki wampokee. Faustin Lubunge amesema kwamba anaomba sana upige wimbo ya Alikiba, wimbo wa Alikiba Asali ama ile ya Utu.
Kwa sababu si alihusika kwenye album.
Unajua nitawaambia kitu.
Si ulihusika?
Aha.
Sasa mimi kuhusika kwangu nimehusika kwenye gita.
Sawa.
Kuimba labda nichague mimi kwa sababu unajua kwenye album pia kuna zile kuna nyimbo ambazo mtu unazipenda, unapenda ukisikia unasema this is my tune, napenda mimi kama mimi.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa tupe hiyo ambayo ina this is your tune.
Yes, hapo sasa ndo tunaondoka.
Meneja, asante, unaweza tu kwenda. Tunaendelea kumchosha msanii, anatupa ngoma ya tune yake.
Ibidi tu nijiongeze, bidi tu nijipongeze, maana yamekwisha. Akili uliiweza maskini, uliniweza baby ukanijua. Nilipungua sana mbona, mina tupu unanicheka. Ukatawala moyo ukachukua bila aibu, unanicheka. Kumbe ni laya, naweza niacha mimi uliwe na mabwana zako wewe. Kumbe ni laya, unaweza niacha mimi uliwe na mabwana zako wewe. Bora nikuache wewe uende, nami niende, Kizembe, niache mawenge, bora wende nami niende, nisisi kizembe, niache mawenge, ilibidi tu nijiongeze, nilisha tena imebidi nijipongeze, maana yamekwisha. Akili uliiweza wai, uliniweza mpenzi ukanijua. Da, alimba sana bwana. Wallahi
Hisia nyingi.
Hatari bwana, si tumejiongeza na tujaisha.
alimba sana.
Asante sana wewe uliyetusikiliza, uliyetutazama, uliyetufuatilia toka 12 kamili mpaka hivi sasa 3 kasoro. Tumshukuru sana mfalme wa kasri Salim Kikeke pamoja na Jacqueline JJ na Macrina Siovelo kutokea kule Dodoma, ambao wametujuza na kesho wataendelea kutujuza yote yanayojiri kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kutokea hapa Dar es Salaam, mimi ni Imani Henrik, nilikuwa na Temidayo, DJ Nando amesindikiza jioni yako ya leo. Buruda lililo barida kabisa limeletwa kwako na Kenny Guitar, msanii
Kenny Guitar na
Crown Media.
chipukizi kabisa Gen Z.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.